Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo familia yake Caroline Kangogo inatoa taarifa kwa wanahabari baada ya mwili wake kupatikana mapema leo nyumbani kwake. Hebu tusikilize wana yapi ya kusema kuhusiana na swala hilo.
Mengine tutaachia tu mambo ya polisi.
Kwa majina mimi naitwa Robert Kipkorir Chemutai ama Caroline Karo ni mtoto wa ndugu yangu, na hii maneno ya Chemutai kujiua imetupata kwa mshangao. Tumestuka kama familia kwa sababu tulikuwa tumesema juzi aserende ili tujue kiini cha yale maneno aliyowafanya. So tumestuka sana kuona amekuja mpaka nyumbani kumpata pale kwa pafu kama amejiua. Hatuna maneno mengine, tunasema tu tunawachia Mungu mambo yote, kwa sababu hatujui ni nini ilisumbua Chemutai mpaka akafanya ile kitendo alifanya na kufanya kitendo ya kujiua. So sina mengi, nasema pole kwa familia wale wengine wenye walipoteza watu wao. Sisi kama wazazi wa Chemutai tunasema pole kwa sababu hii maneno hatujajua ilianzia wapi. Chemutai alikuwa mtoto mzuri hapa nyumbani, alikuwa mtu ila hatujawahi kumuona na mambo yote. Hii mambo imetupata kwa mshangao na tunawachia Mungu. Yale mengine tunawachia polisi wafanye uchunguzi. So sina mengi, nasema asante.
Labda swali tu la mwisho, kama familia, labda baada ya hapa, je, mmeweka mipango yoyote labda kutoka hapa mtaenda wapi, hatua gani ambazo mtachukua kutoka hapa?
Kwa sasa ni mambo tu ya kufarijiana hapa kwa familia, hatujafanya mpangilio yote. Labda mpangilio tunangojea kwanza polisi wafanye uchunguzi wao, alafu tutaona way forward nini itafuata baada ya hapa.
Mwisho kabisa, kuna Wakenya wengi ambao wamekuwa wakijiuliza maswali, hata wakazi wanasema kwamba huenda kuna ujumbe mahususi ambao Chemutai aliuacha hasa kwenye simu yake. Je, labda tu kuondoa ile shaka ambayo iko miongoni mwa wananchi.
Kwa sasa hatuna ripoti yoyote kwa sababu hata simu yake hatujaona. Labda wakati uchunguzi itakapofanywa na polisi ndio tutajua zaidi nini kiini ama Chemutai alisema nini kwa hiyo simu yake. Lakini kwa sasa hatuna ripoti yoyote.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kusema pole kwa yale yote yametendeka, kwa sababu kweli sisi hatukuwa tunafikiria kitendo kama hiki inaweza kutendeka kwa familia yetu. Ile maneno hatujui ni nini ilifanya Karo afanye ile kitendo alifanya na akuje akajiua, kwa sababu tulikuwa tumesema hata kama anaogopa saa zile alikuwa anasakwa, tulikuwa tumesema kama anaona hiyo hata angesurrender kwa chief ili atueleze kiini haswa ni nini ilikuwa namsumbua. So kwa hayo yote sisi hatuna neno sahi, hatujui chochote, tuko kwa kisa, hatuna ripoti yote, kwa sababu hii kitendo ilitushika for the last 10 days tangu ile maneno ifanyike kule Nakuru na ifanyike kule Juja. Tumekuwa na familia yenyewe tumekuwa na shida kwa sababu hiyo maneno imekuwa inatusumbua kabisa, haswa kabisa, hiyo imekuwa inatusumbua. So tunatakia kila mtu, tunaambia kila mtu ile maneno ile ama ile maneno ilifanyika kwa mkono ya Chemutai, tunasema kwa watu wote pole kwa sababu imefanyika.
Naam, ndio ujumbe ambao umetoka kwa familia ama wasemaji wa familia akisema kwamba hayo yote ambayo yamesalia ni katika idara ya polisi na upelelezi, hasa kufanya uchunguzi.